Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ikiwa leo ni Januari 7 ya 2022, utakuwa nami Ashura Ngwai na kwenye lugha ya alama yupo mwenzangu Baraka Kimwaga. Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Nenelwa Mwihambi amezitaka kamati zote za bunge zilizokuwa zikutane kuanzia Januari 10 zisifanye hivyo na badala yake zikutane wakati wa mkutano wa sita wa bunge Februari 1 hadi Februari 11 mwaka huu. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Kwenye taarifa yake kwa vyombo vya habari, katibu huyo wa bunge amesema kusitishwa kwa vikao hivyo vya kamati kunafuatia kujiuzulu kwa spika wa bunge Job Ndugai. Amesema katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 84 ibara ndogo ya kwanza inaeleza kuwa spika ndiye kiongozi wa bunge na ndiye msimamizi wa shughuli zote za bunge, huku ibara ya 84 ibara ndogo ya 8 ikielezea kuwa ikiwa kiti cha spika kitakuwa wazi, hakuna shughuli yoyote itakayotekelezwa katika bunge isipokuwa uchaguzi wa spika. Hapo jana katibu huyo wa bunge alikiri kupokea nakala ya barua ya kujiuzuru spika Ndugai na kueleza kuwa anasubiri taarifa ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kuhusu kuanza kwa mchakato wa kumtafuta spika mwingine. Kwa upande wake, katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo alikiri kupokea barua ya spika Ndugai na kwamba yuko kwenye mchakato wa kuwasilisha taarifa hiyo bungeni ili mchakato wa kumpata spika mwingine uanze.
Napenda kuthibitisha kwamba leo alasiri nimepokea barua ya kutoka kwa ndugu Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akinijulisha uamuzi wake wa kujiuzulu nafasi ya uspika ambayo ameielekeza kwangu, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Na baada ya kuipokea, jukumu langu sasa ni kumjulisha katibu wa Bunge kuhusu uwepo wa nafasi wazi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, zoezi ambalo linaendelea kwa utaratibu wetu wa chama, na kwamba baada ya hapo sasa mchakato wa kumpata spika mwingine utaendelea ili sasa kutokwamisha shughuli nyingine za bunge kuendelea, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu shughuli zozote sasa za bunge haziwezi kuendelea mpaka apatikane spika wa bunge.
Pengine itachukua muda gani hadi utaratibu huu ukamilike, na kama unaweza kutueleza
Utaratibu upi? Mimi utaratibu wangu unaendelea, wa chama unaendelea, tutamjulisha katibu wa bunge.
utaratibu wa nafasi
Utaratibu sasa wa kumpata spika unaratibiwa na bunge na msimamizi wake ni mtendaji wa bunge ambaye ni katibu wake. Sasa mimi siwezi ingilia shughuli zao kwa sababu wao wana utaratibu wao. Mimi nitachofanya ni kutekeleza matakwa ya taratibu zetu ambayo ananitaka sasa kumjulisha yeye kuhusu uwepo wa nafasi wazi baada ya aliyekuwa spika wa bunge kuamua kwa hiari yake kujiuzulu nafasi hiyo.
pengine kupitia barua ameeleza sababu ni zipi hasa zaidi ya.
Amesema ni kwa manufaa tu ya taifa.
Ndugai ametangaza kujiuzulu spika kufuatia kukosolewa kwa kauli yake kuhusu nchi kuendelea kukopa fedha kutoka mataifa na mashirika mengine ya kimataifa, akisema siku moja nchi itapigwa mnada. Hata hivyo, baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kueleza hadharani kutofurahishwa na kauli hiyo aliyosema inalenga kudhoofisha juhudi za kuwaletea wananchi maendeleo, Ndugai alijitokeza kwenye vyombo vya habari na kuomba radhi kwa rais na wananchi kwa ujumla.
Hapakuwa na lolote la kukashifu au kudharau juhudi zozote za serikali. Serikali ni baba yetu, serikali ni mama yetu.
Miriam Olodi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Viongozi wastaafu na walioko madarakani wa nchi, viongozi wetu wa dini, wazee wetu wastaafu, majaji wetu wastaafu, marais wastaafu, wakina Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ndio anayetegemewa sana leo hii katika taifa hili, asimame kama baba wa taifa la Tanzania leo hii. Mzee Mwinyi umri umekwenda sana. Mzee Jakaya Kikwete asimame kama mwenzake Amani Karume Zanzibar kule, ili wazee hawa wastaafu wakae washauri taifa vizuri.
Tukutane, tujifungie mahali, tuzungumze kwa maslahi ya taifa la Tanzania, na sio hawa watoto watoto huku wanaozungumza huko pembeni vitu vya ajabu ajabu.
Mwanasheria na wakili wa kujitegemea Hamza Jabir amepongeza hatua ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai kujiuzuru nafasi yake na kuwaasa viongozi wengine kufanya hivyo wakati wanapoona wamekabiliwa na tuhuma mbalimbali. Akrey Mkumbata na taarifa zaidi.
Baada ya Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai kutangaza kujiuzuru nafasi hiyo hapo jana, hatimaye Mlimani TV imekutana na mwanasheria na wakili wa kujitegemea Hamza Jabiri, ambapo amesema kuwa uamuzi aliofanya Job Ndugai ni mzuri na unapaswa kuigwa na viongozi wengine.
Mimi niseme tu kwamba kwa situation ilivyokuwa na kwa hali ya nchi ilivyokuwa, ilihitajika busara kama alichokifanya, lakini hiyo unaona ameshinikizwa na watu kwa sababu tumeona wote matamshi mbalimbali, nchi nzima watu wana challenge uwepo wake na kuendelea kuwepo wake bungeni kwa sababu ya kile kitu ambacho amekiongelea. Ukifuatilia tu mchakato mzima kwamba swala la ukopaji wa fedha nchi kama nchi, serikali kama serikali, bunge kama bunge, hii ni mihimili miwili tofauti, lakini inashirikiana. Serikali inapotaka kukopa lazima iwasilishe bungeni. Maana yake ni kwamba katika kamati za bunge, zile kamati za fedha, hili jambo linaonekana lilijadiliwa na wakakubaliana. Sasa inapokuja sintofahamu kama hii, kulikuwa hakuna namna. Maana yake ni kwamba una challenge mpaka validity ya kwako wewe mwenyewe, kwa sababu hili jambo limetoka nyumbani kwako limeenda sehemu nyingine, na limetoka sehemu nyingine limekuja nyumbani kwako. Kama ulikuwa unatakiwa ulikatae, maana yake ni kwamba kabla halijafika huko ilikuwa kuna room ya wewe kulikataa. Sasa kwa sababu imeshatokea hivyo na yeye mwenyewe amekiri kwamba alichokifanya ni kosa. Mtu ukishagundua kosa kwenye uongozi, sio Ndugai tu, mtu yoyote, hata mawaziri unaoona hapa nchini Tanzania, akijua mtu amefanya kosa, ni busara kujiuzulu. Na swala la kujiuzulu wa Tanzania lazima walielewe, lipo katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa upande mwingine, kwa mfano kwa mawaziri tunasemaga hii inaitwa ministerial responsibility, kwamba mtu yuko lazi yeye aondoke kwa sababu maslahi mapana ya nchi au maslahi mapana ya Watanzania. Na ameona alichokifanya kwa sababu alileta changamoto, alileta sintofahamu kwa Watanzania. Umeona watu wanaona kwamba nchi inataka kuuzwa sijui na nini. Sasa yale maneno ukiangalia kwa hali ya kawaida yalikuwa yameleta confusion. Sasa kwa yeye alichokifanya mheshimiwa aliyekuwa mheshimiwa Spika Job Ndugai na kuresign, nafikiri mimi nili expect kitu kama hiko. Utaangalia tu Mzee Mwinyi miaka ya nyuma, ni mtu ambaye na yeye alifanyaje? Aliweza kuresign. Sio kwamba kosa alilifanya yeye, lakini aliona kwenye sekta yake, aliona kwenye situation yake kulikuwa hakuna namna, akafanya vile. So kilichofanyika kwangu mimi niseme tu ndio kilichotakiwa. Watu wa Tanzania wengi walitakiwa kuona huyu bwana anafanyaje, ana resign. Lakini angekuwa mtu kama mimi, au niseme tu kwamba ilitakiwa a resign mara moja baada tu ya kuona huu mtashabia. Lakini siku zilivyozidi kwenda na yeye ameona hali ya hewa ilikuwa sio nzuri, ameresign. Mimi naweza nikasema sio kwamba yeye mwenyewe ametaka, lakini pressure ya wananchi. Sasa nichukue fursa hii kusema kwamba Watanzania waone au viongozi wengine, usisubiri pressure ya watu, usisubiri watu waanze kucomplain, usisubiri watu waanze kukupressure uweze kuachia madaraka. Wewe kama kiongozi, mbunge, waziri, viongozi wowote kwenye kada yoyote, ukiona umefanya mistake, muda huo huo resign, maisha fanyaje? Yaendelee. Ile inakupa wewe relief, at the same time inakufanya wewe uonekane mtu genuine, inakufanya wewe uwe mtu trustworthy kwa wale watu ambao unawaongoza. Na
Kwa upande mwingine, Hamza Jabiri amesema kuwa kwa sasa nafasi ya spika iko wazi, hivyo sheria inaruhusu kufanyika kwa uchaguzi wa mtu ambaye atakwenda kuziba nafasi hiyo, awe mbunge ama raia yeyote wa Tanzania mwenye sifa stahiki.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna utaratibu, ukisoma ibara ya 66, ibara ya kwanza ya ndogo ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, ina utaratibu wake katika mchakato mzima. Alivyoandika barua tu kujiuzulu, maana yake muda huo amecease kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake ni kwamba katibu wa bunge ana mamlaka sasa ya kuweza kufanya process na kuweza kuannounce yani nafasi, ili watu wengine sasa waweze kufanyaje, waweze kuomba nafasi hiyo. Na wanaotakiwa kuomba nafasi ile sio wabunge tu, hata wewe mwandishi wa habari unao uwezo, kama unaona una sifa na vigezo, unaweza ukaomba na maisha kaendelea. Ili kwamba katibu wa bunge ndio ana mamlaka ya kutangaza ile nafasi, na naamini as soon as possible mchakato utaendelea na atapatikana spika mpya, na yeye naibu spika kama anaona inafaa, ana uwezo wa kugombea ile nafasi, kwa sababu hata ukiangalia mchakato mzima, yeye Ndugai alishakuwa nani? Alikuwa naibu.
Wa Mama Anna Makinda akaenda akagombea. Ina maana na yeye ni nafasi kama ana Tulia Ackson Doctor, kama anaona ana uwezo wa kukalia kiti kama kuwa full speaker, ni muda wake.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imemkamata mfanyabiashara Isaya Mzava, mkazi wa Bunju Beach, kwa tuhuma za kumuua mke wake Irene Mzava ambaye alikuwa mfanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Taarifa ifuatayo na taarifa zaidi.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wadau wengine wa masuala ya kiusalama, lakini pia wananchi wanaochukia vitendo vya kihalifu, limemkamata mtuhumiwa ambaye amefahamika kwa jina la Isaya Joel Mzava mwenye umri wa miaka 59. Huyu ni mfanyabiashara ambaye anakaa eneo la Bunju Beach, Kinondoni, Dar es Salaam. Mtuhumiwa huyu amekamatwa kwa tuhuma za kumuua mke wake ambaye amefahamika kwa jina la Irene John Mzava ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 56 na alikuwa ni mfanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, hapa jijini Dar es Salaam. Tukio hili la mauaji lilifanywa na mtuhumiwa Isaya Joel Mzava tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2021, na mara baada ya tukio la kumuua mke wake alitoroka huku akitumia gari namba T 727 DKK aina ya Toyota Harrier nyeusi na kukimbilia mjini Moshi. Baada ya kufika Moshi, mtuhumiwa alivyobaini anafuatiliwa na askari polisi, alikimbilia Arusha na baadaye akakimbilia mjini Kahama mkoa wa Shinyanga, na baadaye alivyobaini anafuatiliwa zaidi alikimbilia katika kijiji cha Kagoma kilichopo wilayani Muleba mkoani Kagera. Tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2022 mtuhumiwa huyu alikamatwa katika kijiji hicho cha Kagoma wilayani Muleba na baadaye amesafirishwa na kufikishwa jijini Dar es Salaam kwa hatua zaidi za kisheria. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linasisitiza kitendo kilichofanywa na mtuhumiwa kilikuwa ni kitendo cha kikatili au kitendo cha ukatili uliopita kiasi, na jeshi lilifanya kila jitihada kuhakikisha kwamba mtuhumiwa anakamatwa na hatimaye.
Halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo imekabidhi vyumba vya madarasa 51 kwa mkuu wa wilaya hiyo ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa kutokana na fedha za Uviko 19 ili kuboresha sekta ya elimu. Sofia Maraki anafafanua zaidi.
Akipokea vyumba hivyo, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Zainabu Abdalla amewapongeza watendaji wa wilaya hiyo kwa kutimiza zoezi la ujenzi huo kwa wakati na kuahidi kusimamia majengo hayo ambayo ni mkombozi kwa vijana katika kutimiza ndoto zao.
Tumeletewa fedha kupitia mradi wa Uviko 19 bilioni 1 na milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 51 kwenye shule zetu za sekondari na shule shikizi. Na kufikia tarehe 29 Disemba 2021 majengo yote yalikuwa yamekamilika kwa 100%. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu madarasa haya yanaenda kuwakomboa vijana wetu wa Kitanzania ambao wengi wao wana ndoto za kufika kama ambapo Mheshimiwa Rais amefika. Sisi tunaamini uwekezaji kwenye elimu ni uwekezaji wa aina yake, kwa sababu tunaamini pamoja elimu kwamba ni kichocheo cha maendeleo, lakini pia ni ibada, kwa sababu mtoto akisoma anasaidia familia, anakuja kulisaidia taifa. Sina mashaka miaka 30 ijayo huenda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akatoka kwenye haya madarasa ambayo Mheshimiwa Rais ametusaidia sisi wana Bagamoyo.
Shauri Selenda ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo amesema madarasa hayo 51 yamegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1. Shauri Selenda ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo amesema madarasa hayo 51 yamegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 ambayo yamejenga shule za sekondari na shule shikizi, na ujenzi wake umekamilika kwa wakati, na sasa wanaendelea na utekelezaji wa madawati ambayo kwa baadhi ya shule madawati hayo yamekamilika na wanaendelea kukamilisha madawati mengine, na kabla ya tarehe 17 mwezi huu madawati yote yatakuwa yamekamilika.
Madawati yote yatakamilika kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba kukabidhi jumla ya madarasa 51 kwa kupitia shule hii ya sekondari Kingani, ikiwa na viti 50 na meza 50 kwa ajili ya kukamilisha zoezi zima la madarasa 51 ambayo tulipatiwa fedha bilioni 1 na milioni 20 kwa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Tarehe 17 wazazi wote na walezi, watoto wote ambao wako tayari kujiunga na kidato cha kwanza tarehe 17 wanafika shuleni. Hatutamvumilia mzazi ambaye atabaki na mtoto kwa tarehe 17 wakati madarasa yapo na yapo tayari kupokea wanafunzi kwa ajili ya kidato cha kwanza.
Mwalimu Method Kunambi ni mkuu wa shule sekondari ya Kingani ambayo ilimaliza ujenzi huo mapema kabla ya shule zingine. Ameshukuru kwa hatua hiyo ambayo itasaidia kuongeza ari ya kusoma kwa wanafunzi na kufundisha kwa walimu, huku akiomba jitihada ziongezwe katika ujenzi wa mabweni na nyumba za walimu ili kusaidia kuongeza ulinzi kwa wanafunzi hao. Naye diwani wa kata ya Kisutu Aweso Ramadhani na mmoja wa wananchi waliohudhuria katika kukabidhiwa vyumba hivyo vya madarasa Kidodi Jumbe wameshukuru kwa mradi huo na vyumba vya madarasa.
Kiukweli hatukuwa na upungufu mkubwa sana, lakini kwa kufanya kuongeza darasa manake tumekamilisha sasa ule upungufu wote ambao tulikuwa nao. Na kwa sasa hivi tunavyoendelea kuongeza madarasa tumepunguza kabisa ile wingi wa wanafunzi kukaa darasani, fine. Lakini tuendelee kuongeza nguvu kwenye hostels ambazo zinawasaidia watoto wakae hapa wawe na nafasi ya kusoma muda mrefu, lakini pia tuongeze tehama ambayo inaweza kuwafanya watoto wamudu kusoma kwa urahisi wakiwa hapa pa shuleni.
Tumeupokea mradi huu kwa hisia tofauti za kushukuru. Tunashukuru sana na tumefurahishwa sana sana na mradi huu. Tumeupokea kiasi kwamba kama sisi kama wananchi kwa ujumla hatukutegemea kama tunaweza tukapata wepesi wa namna hii, kwa sababu tumezoea kila mwaka lazima kutakuwa na vikwazo, watoto wanakaa chini, wanakaa chini ya miti, hawana pa kukaa, vyumba havitoshi. Kila kukicha sisi wananchi huku tunaletewa mara mchango huu, mara sijui. Hii inafikia mahala mpaka tunakwazana na viongozi kwa sababu ya michango. Lakini tunashukuru, tunathubutu kusema mpaka hivi tunavyozungumza, sifikirii kama itatokea hata mwanafunzi mmoja kukosa mahala pa kukaa na kusoma.
Mimi kama nikiwa mwakilishi wa wananchi wa kata yangu hii ya Kisutu, wanamshukuru sana mama. Kipindi kingi kifikia kipindi cha mwezi wa kwanza, wazazi hawa wanapoua tunachangisha michango kwa ajili ya kutengeneza vyumba vya madarasa, lakini sasa tumekwenda kutengeneza vyumba vya madarasa pasipo kumgusa mzazi wa aina yoyote. Wanatakiwa wazazi sasa ifike walete watoto wao shule tarehe 17 na waanze. Lakini kipekee tunapenda kukushukuru wewe mkuu wetu wa wilaya kwa kuweza kuwa bega na bega kwa kuweza kukamilisha ujenzi huu.
Halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo imejenga vyumba vya madarasa 51, kati yao madarasa 37 shule za sekondari. Nikiripoti kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Sofia Malaki.
Ni baada ya miaka 38 ya nchi hiyo iliyopo Afrika ya Kati kukaa bila kufanya sensa ya watu na makazi, na hivi sasa wapo katika hatua za kuvunja mfupa huo ulioshindikana kwa muda mrefu. Hatua hii inakuja baada ya mapendekezo ya Umoja wa Mataifa inayotaka zoezi hilo lifanyike kila baada ya miaka 10. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Michel Lukonde amesema kuwa zoezi hili ndiyo kipaumbele chake kwa kuwa litasaidia katika upangaji wa sera bora na programu za maendeleo. Zoezi hili limepangwa kufanyika mwezi Julai mwaka huu na linakadiriwa kudumu kwa miezi 10 hadi 18. Na huko nchini Sudani, waandamanaji watatu wamefariki dunia baada ya kufyatuliwa risasi na vikosi vya usalama wa nchi hiyo wakati wa mwendelezo wa maandamano yanayopinga utawala wa kijeshi wa nchi hiyo.
Vikosi hivyo vya usalama vilianza kwa kuwafyatulia risasi waandamanaji hao na kupiga mabomu ya machozi ili kuwatawanya rundo la waandamanaji wa utawala wa nchi hiyo. Chama cha madaktari wa nchi hiyo ambao ndio mashuhuda wa matukio hayo wamesema kuwa watu zaidi ya 60 wamefariki dunia mpaka sasa kutokana na msako wa watu wanaopinga utawala wa nchi hiyo, huku wakidai hatua hiyo inarudisha nyuma mabadiliko ya kidemokrasia. Onesmo Milanzi, Mlimani TV.
Na sasa twende mapumziko, tukirejea ni habari za kimichezo.
Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Tumerejea kutoka mapumziko mafupi. Ifuatayo ni taarifa za michezo na burudani. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeruhusu mashabiki kuingia bure kwenye mechi ya ligi kuu ya wanawake kati ya watani wa jadi Simba Queens na Yanga Princess itakayopigwa Jumamosi ya tarehe 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Halima Mawenge inafafanua zaidi.
Kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo wa ligi kuu ya mpira wa miguu ya wanawake Serengeti Lite Premier League inaowakutanisha kati ya Simba Queens na Yanga Princess unaotarajiwa kulindima hapo kesho tarehe 8 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Manahodha wa timu zote mbili, Simba Queens na Yanga Princess, wamezungumzia maandalizi yao katika mchezo wa kesho na kila mmoja akijitamba kuibuka na alama tatu katika mchezo huo.
Sisi kama Simba Queens tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho na wachezaji wote wapo fiti, hamna majeruhi yoyote. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuyatimiza yale ambayo mwalimu wetu anatufundisha katika sehemu ya mazoezi na kuhamishia kwenye mchezo. Sisi tunachoweza kusema au kuambia mashabiki wetu, mchezo wa kesho lazima kupata pointi 3.
Kwa upande wake, afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo amewahimiza mashabiki wa timu zote mbili, Simba Queens na Yanga Princess, kujitokeza kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa kuzisapoti timu hizo bila kulipa viingilio.
Upande wetu TFF taratibu zote zimekaa sawasawa kuelekea kwenye mchezo wenyewe hapo kesho saa 10 za jioni. Na kwa upande wa mashabiki mchezo huu hautakuwa na kiingilio. Kwa hiyo yoyote pale alipo kesho anaweza kujisogeza uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kushuhudia mchezo huo. Tunasema ni dabi ya wanawake kwenye ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite. Lakini pamoja na kwamba mchezo huo utakuwa hauna kiingilio, lakini bado taratibu nyingine kwa maana za kiusalama pamoja na namna ya kuingia bado zitasimamiwa vizuri katika maeneo yote. Kwa hivyo utaratibu wa kuingia pamoja na mambo mengine, kila kitu kinakwenda sawa kwa maana ya vikao ambavyo tunaendelea kuvifanya kuona namna gani ambavyo mchezo huo utakwenda vizuri zaidi.
Halima Mawenge, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa hiyo ya Halima Mawenge ndo inatuhitimishia Dunia Duara kutokea hapa Mlimani TV. Ulikuwa nami Ashura Ngwai kwa upande wa lugha ya alama, ulikuwa naye Baraka Kimwaga. Asante mpaka wakati mwingine.